Naam, habari gani mwanafamilia wa Mtoto Media? Ni kwamba kuna habari ambayo nimeipata ambayo inamhusu mke wa zamani wa Sugu ambaye anaenda kwa jina la Faiza Ally, lakini pia kuna habari nyingine inayomhusu mke halali, mke wa sasa wa Sugu. Sasa kama unavyojua kabisa kwamba Sugu ilikuwa ni birthday yake na tunaona ametimiza miaka 50, au sio bwana? Naweza kusema kwamba kwa namna moja ama nyingine naweza kusema kwamba ni miaka mingi sana, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine Sugu yeye mwenyewe tunaona katika ndoa yake bwana kuna kama kuna vuta ni kuvute, kuna vuta ni kuvute, mke wa zamani na mke wa sasa. Sasa basi ni kwamba huyu mwanadada anaenda kwa jina la Happiness Mbilinyi, Happiness Mbilinyi, ukipenda kumuita Happiness Mbilinyi, ni yale yale. Tunaona ameweza kumposti mume wake kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana, siku ya jana akaandika happy birthday, 50th birth, yani miaka 50 birthday my darling husband. Nafurahi kukuona, kuona unakuwa huku nikiwa pembeni yako. Tangu tumejuana hadi sasa tayari tumesha sherehekea birthday nyingi pamoja mume wangu. Kutoka ndani ya moyo wangu leo ni kushukuru Joseph kwa kuwa baba bora na unayejali familia yako kuliko kitu chochote. Umenidekeza sana hani, sijui hata kununua sukari wala tisheti ya mtoto, na bado unanijali mkeo, unihudumie hata kama najiweza. Hujali, unachoangalia ni kunipa furaha na kuhakikisha nafikia malengo yangu. Nitake nini tena? Happy mimi zaidi ya kumshukuru Mungu juu yako mume wangu. Umekuwa na mimi katika kila hali, ukinishauri, kunitia moyo na kunisapoti zaidi, kunielekeza bila kuchoka na kunisamehe. Huwa nakwambia wewe ni mwanaume niliyemtaka, nilimwomba Mungu anipe wa aina yako akanijibu. Basi nazidi kukuombea kwa Mungu wetu akupe miaka 50 zaidi na zaidi yenye baraka na afya tele. Nitakuwa upande wako siku zote hadi moyo unaniuma ambavyo nakupenda. Natamani dunia ijue na acha ijue wewe ndio kiboko yangu, sijali sisikii sioni, wewe ni dunia yangu kama peponi. Mungu ataangalia wanaowapenda waume zao, basi nitakuwa wa kwanza kuingia insha Allah. Akaandika pale maneno fulani kwamba I love you honey forever, happy birthday again daddy. Sasa Sugu bwana, kama unavyojua kabisa kwamba huyo mke mkubwa ni kwamba anasema kwamba huyu Sugu bwana ndio kiboko yake. Sasa haya maneno yakamfikia Faiza na yeye mwenyewe pia akaweza kutokwa na povu zito kwelikweli, kutokwa na povu zito kwelikweli kwa sababu tunaona kwa namna moja ama nyingine hajapenda kilichoendelea. Sasa maoni au maneno yaliyozungumzwa na Faiza naomba nikusomee. Yeye mwenyewe alikuwa anarusha dongo, anarudisha kwa Happiness Mbilinyi ambaye ni mke wa huyu Joseph Mbilinyi Sugu. Akaandika Faiza Ally na nukuu, masikini hata akiandika kitu ananiwaza mie. Poor woman, mume wako katoka kwangu juzi tu, sijataka hata kuona sura yake. Ushauri kwa wanaokesha kuomba ndoa ni hivi: wakati unaomba, omba maombi yaliyokamilika. Omba ndoa yenye amani, usiparamie mahusiano. Kama watu wameachana, wape muda wa kumalizana. Mkato. Usifosi kwa namna yoyote, iwe kwa mganga au maneno wala pesa. Yaani make sure unaomba halali na wewe ukiwa msafi. Tofauti na hivyo, ndoa yako mwenyewe itakuonyesha na utageuka kuwa mtumwa. Yaani wewe utajikuta ni mke lakini kama mwizi. Yaani kuto unataka kuiprovia dunia una mume, utafikiri huyo mume umemkuta bikra. Mume mwenyewe kachakazwa na yeye kachakaza. Yaani hamna maajabu yoyote. Watu tukimwangalia hata kama akavaa tunamjua vizuri kutoka kichwani mpaka kidole cha mwisho. Sasa bwana, haya ni maneno mazito. Akisema bwana kwa namna moja ama nyingine huyu Happiness Mbilinyi aweze kuwaachia watu wamalize tofauti zao. Akisema kwamba asiparamie mahusiano.
Kama watu wameachana, wape muda wa kumalizana. Kwa hiyo kama watu yani Joseph pamoja na Faiza walivyoachana, manake wapewe muda wa kuweza kumaliza tofauti zao. Ehe. Sasa bwana, maoni ilikuwa kama ifuatavyo. Walioguswa na hili, mmoja kaandika Sugu na mume wa Zamaradi wanarogaga wapi nasi twende. Mwingine kaandika ila Faiza eti mume mwenyewe kachakazwa, hata akiwa anamjua vizuri Faiza ana maneno ya shombo. Mwingine sema anaipiganiwa anafanana na da, hapana, siwezi kulitaja hili jina, yule ni mheshimiwa. Mwingine sema wanaume wote tuwe makini sana na wanawake wa kuzaa nao, hakikisha hauzani na mwanamke mjinga mjinga. I say, jamani. Haya, mwingine anaandika baby mama na makasiriko yasiyoisha. Mwingine mtu mwenyewe anagombaniwa ni Sugu, akacheka. Mwingine sema baby mama haja move on. Manake bado haja move on, yani bado king'ang'anizi. Nasema shida ni kwamba baby mama hajapata kwa ku move on, wa ku move naye. Bado kaganda mume wa mtu. Mwingine akaandika kwa kililizi wa ku move on labda amchongeshe. Mwingine akaandika kwamba uko sahihi. Mwingine sema hawa watu wapeleke royo tu kwa kwamba sawa sawa, mmoja awe swala mwingine simba wakaviziane mikumi huko. Na sasa sijui nani awe swala, akiwa simba Faiza basi kazi anayo Happiness Mbilinyi. Mwingine sema huyu Happy shida ni ajiamini, yani anateseka na bwana anaye ndani. Tatizo baby mama mzuri zaidi yake. Sasa hapo ni anaumwa wasiwasi. Kweli msema hakuna lolote, Faiza ndio mkorofi. Yani Happy kila anachopost Faiza lazima reply. Oh, umeona eh? Sasa hapo kinachomtesa kipi? Jiongeze. Mwingine anasema kwamba ni mrembo ila kaachwa. Kama wangekuwa wanaona uzuri nadhani angemwacha. Hakuna tofauti ya uzuri na utamu. Faiza hakubali kuachwa. Jamani. Mwingine sema sasa huyu Faiza ana uzuri gani? Kakoma vile rangi tu inamlinda. Amwache mwenzie amfaidi mume Happy kila akimposti Sugu yeye. Sugu karudia matamishi, kurudia matapishi kamwe, ajitahidi ya move on. Mwingine kaandika kwamba anayeteseka ni Faiza, mzuri angeolewa sasa. Faiza ajiamini, naona happy kila siku, kila analoandika anamlenga yeye, wahi asikae kimya, kwani Sugu ana mchepuko mmoja tu. Mngesema yani namwombea siku jini mkata kamba apite ili tukumbushe madudu yake. Haya bwana. Mwingine akaandika comment ya mwisho akasema kwani Faiza yule mwanae wa pili kazana nani? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.